Hasira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni lazima. Yani man istughdhiba falam yaghdhab, yani istughdhiba fillah, kaudhiwa kwa ajili ya Mungu. Unaona watu wanafanya machafu, unaona watu wanafanya madhambi, wewe sema shauri, lazima ukasirike hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibrili kwenda kuangamiza sehemu. Ambaye Jibril, naenda kijiji fulani kile kaangamize. Jibrili alipokwenda akamkuta mtu ana tasbihi tunda kama kandili, tasbihi kubwa ndefu mpaka hapa, analeta uradi. Akamwambia ya Rabbi, lakini pale kuna mcha Mungu. Akamwambia mwanze yeye, ile nyumba yake anza sehemu hiyo. Akamwambia kwa nini ya Rabbi? Akamwambia lam yatama'ar wajhahu li ajli, hajawahi hata siku moja kukasirika kwa ajili yangu mimi. Yani watu wanajifanyia machafu, yeye hatajali, yeye hata hahuzuniki, hata hasikitiki, hata hakosi raha kwamba watu wanafanya maasi ya namna hii. Yani wewe unaona wasichana vile wanavyopotea kwenye mitandao, jamaa hujilia pare tu, hujilia raha, la ilaha illa Allah. Hukosi raha wewe ukaona ukasikitika ukasema mambo gani haya? Matendo gani haya? Wasichana wa Kiislamu wamekosa mwelekeo leo, wamekosa haya, wamekosa heshima, wamekosa murua, kama hawana wazazi wanakwenda kujitangaza tangaza namna hii. Kwa kitu gani? Lokma Aisha, wanatafuta pesa, wanatafuta content, wanatafuta sijui wanahitaji hiyo views, wanatafuta like, kuna na Mungu. Haya ndio ya kukasirisha. Lakini sisi ndio tutazidi, kile kijana hichi kizuri, cha Kiislamu hichi hakijaolewa. Haula wala quwwata illa billah. Hebu angalia nyingine zake. Hapo ndipo utakao ukasirike.